Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itakufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika si vinginevyo mutalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anin nar, ama yule ambaye ataepushwa na moto wa Jahannam kwa sababu hesabu yake ilikuwa ni nzuri. Wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi. Ameepushwa na moto kwa sababu maovu si mengi, ni machache, na anaingizwa peponi kwa sababu yale mema yake yana thamani ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama yalikuwa ni machache, lakini ni mazuri, yana thamani ya kuwa Allah amridhie kwa yale. Faqad faz, huyo mtu ndio aliyefanikiwa. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Huu ndio uhakika wa hapa tulipo. Kuna baadhi ya watu watakuwa tayari na kudanganyika na wimbi la mdanganyiko litawachukua, na kuna baadhi ya watu hawatakuwa tayari kudanganyika, watakuwa imara kuangalia kila kishawishi kinachokuja mbele yao na kukiweka pembeni, kisiwatoe katika mstari wa dini, kisiwavunjie heshima yao kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi zao. Katika mlango huu, kwa sababu ni lazima tufe, inabidi lazima tuyajue mambo ambayo yanatuwajibikia kabla hatujafa. Tupo katika kipengele cha kumwangalia mgonjwa wa Kiislamu anatakiwa awe vipi. Jana tuliambiana kwamba kuna mambo matatu ya lazima lazima awe nayo mgonjwa wetu ambaye yupo juu ya kitanda hivi sasa miaka 7, miaka 8, kila kitu hapo hapo, choo kikubwa hapo hapo, choo kidogo hapo hapo, hata chakula anakula kwa tabu. Maskini huyu amekwisha kata tamaa kwamba iko siku nitapoa mimi. Bado yuko na rehema za Mola wake, lakini anaona sasa kwamba hii hali inakwenda kunifikisha mimi kwenye mlango wa mauti. Basi kwanza asiwe mwepesi mwepesi tu wa kunungunika, an yardha biqada'illah, aridhie hayo maamuzi ya Mwenyezi Mungu aliyompa. Wayasbir ala qadarihi, na asubiri sana juu ya qadar aliyompatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayuhsina dhanna bi rabbih, na aweke dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, simdhanie Allah vibaya, pamoja na uzito wa hali aliyompa. Hata kama hana hata pesa ya kununulia dawa, basi bado dhana yake iwe ni nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaingia katika kipengele cha pili, wayambaghi alaihi, na inamlazimikia juu yake mgonjwa wetu wa Kiislamu, inampasa na itamlazimu, an yakuna baina alkhawfi warrajai, awe kati na kati baina ya hali mbili hizi, baina ya hali ya kuwa na hofu na baina ya hali ya kuwa na matarajio mazuri. Akae kati na kati, asije kaangukia katika upande mmoja. Sheitan anatafuta kila njia amwangushe mmoja wetu katika upande mmoja kwenye pande hizi mbili. Imma akutie hofu ya moja kwa moja kwamba wewe kwa ulioyafanya we husamehewi, hata usijisumbue kuomba msamaha, astaghfirullah astaghfirullah, we husamehewi. Ushafanya hivi, ushafanya hivi, ushafanya hivi, wewe ukasamehewe. Anakutia katika hofu tu wewe, kwa hiyo unakata tamaa. Na kuna mwingine shetani anakuja anamwambia, wewe kwa ulipofikia ushakuwa darweshi, hapo ulipofika wewe, oh, tizama unavyoswali, nani anajua kuswali kama wewe msikitini hapa? Wote wapumbavu hawa. Nani msomi kuliko wewe hapa Migadini nzima hii? Unaanza kujiona kwamba wewe ni kweli. Kwa hivyo Huna muda wewe wa kuleta istighfar kwa makosa yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ushafika katika daraja shetani ashakwambia hamna anayekuweza. Hizi hali mbili ni hali za matata sana. Popote pale atakapoangukia mtu katika upande mmoja, huo ni upande mbaya. Lazima mtu awe kati na kati, baina alkhawfi, baina ya kuwa na hofu kwa makosa yake aliyoyakosa. We ni binadamu, kwa vyovyote utakavyokuwa utakosea. Kwa hivyo unaogopa adhabu za Mwenyezi Mungu kwa upande huo. Lakini pia vile vile uwe na katika upande wa arraja, uwe na matarajio, kwa sababu umejitahidi, kwa sababu umeacha usingizi wako umekuja msikitini kuswali, kwa sababu umeacha chakula chako unafunga, kwa sababu ya hivi na hivi, huenda Mwenyezi Mungu akanihurumia, sikati tamaa. Unakaa katika hali mbili hizo. Ndivyo. Sasa hiyo hali ipo katika kila maisha yote. Mwenyezi Mungu anasema nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Waambie waja wangu wanijue vizuri sana, mimi ni msamehevu sana, nasamehe makosa wakiniomba msamaha. Lakini usimuelewe Allah kwa upande huo tu, upande mmoja tu kwamba Allah ni msamehevu, ikakupelekea wewe unafanya makosa kisha Allah ni msamehevu, unafanya makosa kisha Allah ni msamehevu, ukasahau upande wa pili, wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Waambie tena vizuri wafahamu, adhabu zangu nikimkamata mtu nikamtia adabu, adhabu zangu ni kali sana. Kwa hivyo mtu awe katika pande, kweli Mwenyezi Mungu ni msamehevu, lakini kama hajaamua kunsamehe akantia adabu itakuwaje? Kwa hivyo unakaa katika pande zote mbili, usijiweke katika upande mmoja tu. Basi hali hii kwa mgonjwa ndiyo inatakiwa zaidi pale alipo pale, ndo anatakiwa awe anayechunga sana mazingira hayo. Yakhafu iqaba Allahi ala dhunubihi, awe anahofia adhabu za Mwenyezi Mungu juu ya yale madhambi yake aliyoyatenda. Wayarju rahmata rabbihi, na anataraji rehma za Mola wake kwamba Mwenyezi Mungu atamrehemu kwa yale mazuri pia aliyoyatenda. Asikate tamaa. Na hayo yote yamekuja katika mafundisho lihadithi Anas al-ma'ruf inda Tirmidhi wa ghairi, kwa hadithi ya sahaba wa Mtume Anas ibn Malik ambaye ni maarufu yajulikana, ambayo amesimulia al-Imamu Tirmidhi na wengineo katika maulama. Hadithi inasemaje? Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama dakhala ala shabin wa huwa bil maut. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwenye nyumba ya kijana mmoja hivi aliyekuwa tayari yupo katika mauti, sakaratul maut, yupo juu ya kitanda muda mrefu anaumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda kumkagua. Akifika pale anaiona ile hali kama mtume amefahamu mazingira yale kwamba huyu hivi sasa hachukui duru. Basi alipofika pale, faqala, mtume akamwambia, kaifa tajiduka, hebu niambie unajiona vipi hivi sasa, unajihisi vipi katika nafsi yako wewe? Hali ndio ushaiona hiyo ulivyo, tayari mtiririko wa mauti yamekwisha kukupata. Hebu niambie maneno ya mwisho niyaelewe, unajihisi vipi hivi sasa katika moyo wako? Faqala, yule bwana akasema, wallahi ya Rasulallah, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni arju Allaha wa inni akhafu dhunubi, hakika mimi hivi unavyoniona hivi sasa, wallahi namtarajia sana Mwenyezi Mungu atanisamehe, lakini pamoja na hayo na hofu sana na madhambi yangu. Niko katika hali mbili hizo, nataraji sana Mwenyezi Mungu atanirehemu mimi, nimejitahidi eti nimeswali mimi, nimefunga mimi, nilitoa sadaka pa kutoa sadaka mimi, na nilikuwa ni mwema kwa wazazi wangu mimi, siinui sauti mimi kwa mzazi wangu, si mwanamke si mwanamme. Sasa kwa nini kama nimeyafanya yote hayo nsitaraji? Nataraji mimi Mwenyezi Mungu atanirehemu, lakini kwa upande wa pili kuna makosa niliyafanya. Haya makosa wallahi yananitia hofu mpaka hivi sasa, sijajiaminisha kwamba Mwenyezi Mungu amenisamehe moja kwa moja.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha almawtin, hayawezi kukusanyika mambo mawili haya katika moyo wa mja yoyote kwenye mfano wa eneo kama hili. Pale pahala pale yule mtu anaumwa ndo yuko pale, fi mithli hadha almawtin, katika mfano wa eneo kama hili ndo anakufa sasa hivi, anakwenda kukutana na Mola wake pahala kama hapa. Yakakusanyika yote mambo mawili haya katika moyo wa mja, illa, isipokuwa a'tahu Allahu ma yarjuhu, Allah atampa kile anachokitaraji, wa aminahu mimma yakhafu, na atamwaminisha, atampa amani, atampa salama kutokana na kile anachokihofia. Hii ni ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahadi inasemaje? Ahadi inasema mja yoyote akiwa katika situation kama ile, halafu yakakusanyika kikweli kabisa katika moyo wake mambo mawili haya, kule kutarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyoyafanya, na wakati huo huo ana hofu na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyoyafanya vile vile. Anasema Mtume sallam, hayakusanyiki mambo mawili haya katika moyo wa mja kwenye mfano wa eneo kama hili, isipokuwa Allah atampa kile anachokitaraji. Si unataraji wewe kwamba Allah atakurehemu, atakuonea huruma? Basi Allah atakupa, na vile vile atampa amani, atamsalimisha, atamwepusha na kile anachokiogopa, yani zile adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda likamkuta lile ambalo tulilitaja jana, kwa sababu ya ule uzuri wa moyo aliyokuwa nao pale. Huenda pale kama kuna kosa alilifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa akamwadhibu kwa kosa hilo, lakini kwa sababu tayari ameijenga ile hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika eneo kama lile, huenda Mwenyezi Mungu akampa sakaratil mauti ngumu pale alipo, akatoka roho katika mazingira magumu. Wamejaribu baadhi ya watu kama ilivyopokewa kuelezea uzito wa kutoka roho. Ni taswira tu inatengenezwa ili uipate wewe, ujue roho ikitoka inatoka vipi. Roho ikitoka haitoki kama mtu anakula apple au anakunywa maziwa au haitoki hivyo, inatoka kwa shida, kwa tabu kabisa. Na hayo mazingira huwezi kuyajua mpaka ufike. Hata mimi ninayekuzungumzia siyajui kwa uhakika, sijakutana nayo. Utayasoma tu kwenye vitabu, imeelezwa hivi, imeelezwa vile. Utaambiwa Mtume swalla salam alipokuwa anatoka roho katika sakaratil mauti ilipokuwa imemkamata kisawasawa, Mtume, sio wewe wala mimi, Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa akizimia, mara kaja juu anasema subhanallah, inna lilmauti la sakarat, hakika haya mauti yana mvinyo, yana kilevi, ukifika hapa utapigika mpaka unahisi maruerue. Mtume anasema hivyo, Allahumma khaffif ala ummati, kisha akawaombea dua umma wake, ya Rabbi wakhafifishie umati wangu hichi kitu, hichi kitu ni kizito, kana kwamba mtu awe amekamatwa yuko hai mzima hapo hapo ulipo wewe, kisha watu wawe wanaichuna hii ngozi yako, hii ngozi wanaivua kama unavyoona mbuzi anavyochuna ngozi. Kama hujawahi kuona mbuzi anavyochuna ngozi, siku moja nenda kashuhudie ile ngozi inavyovuliwa ile. Ndiyo uwe wewe hapo ulipo, jitizame hivyo hivyo, ukijinyukua mwenyewe wala sikunyukue mtu. Kamata hivi, nyukua mwenyewe, angalia unahisi nini. Sasa tunazungumza mazingira, inavuliwa ngozi katika mwili mzima, unaona hivi hivi. Kisha baada ya kuvuliwa ile ngozi sasa nabakia manyama, midamu inamiminika. Watu wende wakachukue ndimu na pilipili waisugue katika yale madonda yako yale, ndimu na pilipili, kisha uwekwe juani, kwenye jua kali, usimame hivi. Mmoja anasema Machungu ya roho yanaweza kuwa hivyo. Au kama kuna mtu anajua senyenge. Senyenge ni ule waya ambao unawekwa katika baadhi ya maeneo kwa ajili ya uzio wa kudhibiti mipaka, lakini unakuwa una visumari vimejitokeza hivi. Vimetokeza hivi visumari. Basi anasema kana kwamba imetiwa katika ngozi ya mtu kisha zinavutwa ile misumari hivi. Kwa hiyo inatoka inakwangura hivyo, ile mishipa, ngozi inang'oka, ile roho ikitoka inang'oka na mishipa ile inakuja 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 mpaka inakuja juu. Ni mazingira magumu sana. Kwa hivyo pale mtu akifika, anachotakiwa ni kuwa na hicho. Sasa ukiwa na mgonjwa wako au ukiwa ni wewe, hakikisha unamuhusia katika hilo, ajiweke katika mazingira hayo mawili, alete istighfar, ajiweke katika mazingira ya kuwa anataraji rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na anahofia adhabu za Allah kwa makosa aliyoyatenda. Mtume ameweka guarantee sallallahu alaihi wasallam, mtu akiwa katika mazingira kama yale, halafu moyo wake ukawa umesimama katika hayo mazingira, nataraji Allah atanirehemu, lakini da, nilifanya mimi makosa yale, subhanallah, sijui itakuwaje hivyo. Awe katika mazingira hayo mawili, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa anachokitaraji, lakini pia vile vile atampa amani na atamuepusha na kile ambacho anakihofia kwa wakati ule. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.